Tukisalia na hayo, mashujaa waliofichua kesi za ufisadi huenda wakatunukiwa 5% ya pesa zinazopatikana kutoka kwa mafisadi endapo mapendekezo hayo ya BBI yataafikiwa. Jopo la BBI pia linapendekeza mikakati mikali kwa maafisa wa umma ikiwemo wao kutoshiriki biashara. Raquel Muigai anaangazia yaliyoorodheshwa kukabiliana na ufisadi.
Tume ya kupambana na ufisadi EACC imepata majukumu yake butu kunyolewa na kudokezewa majukumu ya aina yake. Tume hiyo ambayo pia imekuwa ikishughulikia maadili ya wafanyikazi wa umma, kwa mujibu wa mapendekezo ya jopo la BBI, ni kushughulikia visa vya ufisadi na uhalifu wa kiuchumi pekee. Masuala ya maadili yakisukumiwa Tume ya Uwiano na Maridhiano NCIC, ambayo sasa itapata kujulikana kama Tume ya Maadili. Na kama njia ya kuwatia moyo wa Kenya wanaofichua mafisadi ni kuwatatia kibindoni 5% ya fedha zile zitakazopatikana baada ya kesi hizo kukamilika kama zawadi. Umekuwa ni mvutano kati ya EACC na serikali za kaunti kwa miezi sasa kuhusiana na fomu zinazoelezea mali ya wafanyakazi wa umma. Lakini katika ripoti hiyo ya BBI imependekezwa kuwa fomu hizo zifanywe kuwa wazi kwa umma, mbali na wafanyakazi wa serikali kutofanya biashara pamoja na serikali.
Ambassadors and the High.
Huku idara ya mahakama ikiwa imelimbikiziwa kidole cha lawama mara nyingi kwa kukosa kuwajibika vilivyo na kesi za ufisadi, ripoti hiyo imeelezea kwa kina vile uhuru wa idara hiyo utaimarishwa kuhakikisha kuwa kila kesi ya ufisadi inayofika mahakamani itapata kufikia tamati na kuona wahusika wakihukumiwa. Aidha, mapendekezo hayo yameguzia afisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu wa serikali na pia vyombo vya habari, mapendekezo yakiwa ni kuimarisha nguvu zao, kwani mchango wao husaidia pakubwa katika kupambana na ufisadi. Ila yatasalia mapendekezo kwenye karatasi iwapo yatakataliwa na Wakenya. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.